Uhabari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo kutoka katika kila kona ya Tanzania. Na jana mechi kati ya Simba na Azam, mchezo ukichezwa katika uwanja wa Azam Complex hapo jijini Dar es Salaam, mchezo ukiandamwa na matukio kadha wa kadha ambayo ndo leo yametukusanisha hapa ili kuweza kuyatazama na kuyachambua katika yale yote ambayo yalitokea. Kubwa zaidi ni Simba Sports Club kunyimwa penalti mbili za halali kabisa kwa mujibu wa taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii. Kabla hatujaitazama taarifa hii, ni kukaribishe tena kwa wakati mwingine, karibu tuzitazame taarifa hizi. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi hapa, basi nikwambie umepitwa na taarifa nyingi sana ambazo tumekuwa tukikuletea kila siku, ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu na uwe miongoni mwa watu ambao wana uhakika wa kupata taarifa zetu. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo mara baada ya kusubscribe. Utajihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na utazitazama taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa zetu utazitazama pasina shida wala shaka yoyote kabisa. E bana, tukiangazia taarifa hii ambayo tumeiandaa hapa kuhusiana na game ambayo imechezwa siku ya jana, siku ya tarehe 5 ya Pasaka, siku ya Jumapili ya 7 ya mwezi wa 4, Jumapili ya 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2026, mechi kubwa kati ya Simba na Azam, Mzizima Dabi ambayo iliunguruma kutoka katika uwanja wa Azam Complex, mechi ikitamatika kwa suluhu ya bila kufungana, lakini pia mechi ikiandamwa na matukio kadha wa kadha katika mchezo huo. Lakini tukio kubwa ambalo linazungumziwa ni matukio mawili ya penalty, clear penalty ambazo Ahmed Arajiga refari wa mchezo huo alifunika na akameza kipenga. Moja kati ya tukio kubwa ambalo linazungumziwa sana ni penalty ya winga wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Gueye ambaye aliweza kufanyiwa madhambi katika eneo la 18 ambapo angeweza kufunika penalty, lakini Arajiga ambaye pia ni mwamuzi wa mchezo huo akameza kipenga, licha ya kwamba kuwepo kwa kulalama kwingi na kulalamikia tukio hilo, lakini halikadhalika tukio lingine ambalo mchezaji na beki wa klabu ya Azam pia aliweza kunawa mpira katika eneo la 18 pia hakuweza kufunika penalti. Hayo matukio mawili ni matukio makubwa ambayo yanazungumziwa sana, licha ya kuwepo kwa matukio mengine ambayo yalistahili kadi lakini hakutoa kadi, lakini hayo ndo yamekuwa mjadala kwa sasa katika mitandao ya kijamii. Kabla hatujaingia ndani zaidi basi unaweza uka drop comment yako hapo chini ukaniandikia, je, kila ambacho kinazungumziwa kuwa zile zilikuwa ni penalty, je, ni halali, ni penalty kweli au ni macho ya watazamaji hasa mashabiki wa Simba ambao walihitaji kupata matokeo katika mechi hii. Lakini kabla hatujaingia ndani zaidi, tusikie maneno ya msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ambaye alikuwa na mengi ya kuzungumza mara baada ya kutamatika kwa game hii.
Shuhudia moja kati ya mechi yenye hadhi kweli kweli ya ligi kuu ya NBC. Lakini pamoja na yote Azam FC walikuwa kwenye ubora wao, lakini sisi tulikuwa kwenye ubora zaidi. Kama tungeweza kunufaika na kila nafasi ambayo tumeitengeneza, tulikuwa tuna uwezo wa kupata matokeo mazuri hii leo. Tungekuwa na uwezo wa kupata ushindi na ukiangalia mechi kipindi cha kwanza tu dakika ya 4 tu tulikuwa tunapata goli la kuongoza. Ubora wa mlinda mlango wa Azam FC ukapelekea mfungaji wetu Selemani Mwalimu kukosa ile nafasi na kuwaacha wakiwa salama ya bila bila, lakini tukaendelea kushambulia, kucheza vizuri na kukosa nafasi nyingi ambazo tulizitengeneza. Yote kwa yote, hakuna wa kumlaumu. Ni matokeo fair.
Lakini ni matokeo ambayo sisi Simba yanatumiza kwa sababu tunaamini kabisa tulistahili kushinda, lakini kama haki vile vile ingetendeka, kila tukio likatafsiriwa kwa mujibu wa kanuni na sheria yake, basi Simba tulikuwa tunaibuka na ushindi hii leo kupitia matukio yale ambayo yangetafsiriwa vizuri. Yote kwa yote tunaipokea sare hii. Ligi ni mbio ndefu, bado tunao nafasi ya kufanya vizuri. Ukipata sare mbele ya Azam FC unashukuru umemalizana naye, kwa maana kwamba ni moja kati ya timu ambayo inaweza ikakuharibia shughuli muda wowote. Kwa hiyo ukimalizana naye na ukabakisha mechi takriban 13 mbele, maana yake una nafasi kubwa ya kujipanga hapo na kufanya vizuri. Tumemalizana na Azam FC mwaka huu, yeye amekuwa bora zaidi, amechukua alama 4 kwetu, sisi tumechukua alama 1. Aluta continua.
Ya Baluta Continua ndo alivyomaliza msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kikubwa kilichozungumzika hapa ni kwamba katika msimu huu Azam amekuwa bora kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu katika msimu huu amechukua pointi 4 na Simba akichukua pointi 1 katika michezo yote miwili ambayo wamekutana katika msimu huu wa 2025-26 wakiwa wamemalizana kwa stahili hiyo. Lakini kwa mimi ambacho naweza kuzungumza kabla ya mchezo huu, nilikuletea uchambuzi na kuelekea kwa mechi hii, nikakwambia kwamba mechi hii haitakuwa na mabao mengi, yakizidi sana yatakuwa ni mabao mawili, la sivyo itatoka suluhu ya kufungana bao 1-1 ama bila kufungana kabisa, na ndio kitu ambacho kimetokea hapa, kwa sababu ukija kuangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Azam ni timu ambayo imeruhusu mabao machache kuliko timu yoyote, imeruhusu miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu mabao machache nyuma ya Young Africans. Young Africans ndio anaongoza kwa kuruhusu mabao machache, anayefuata ni Azam, na hiyo yote inatokana na umahiri wa walinzi wa klabu hiyo ya Azam. Katika mchezo wa jana walinzi mabeki wa klabu ya Azam walikuwa bora zaidi kwa kuwazuia Libasse Gueye pamoja na Oula ambaye walikuwa na makari katika mchezo wa jana, lakini pia kumzuia Suleiman Mwalimu na kutomruhusu kupata umahiri wa kuweza kupiga mashuti katika lango, licha ya kwamba mashuti kadha wa kadha ambayo yalilenga lango la wekundu wa Msimbazi Simba, lakini umahiri pia wa mlinda mlango Aishi Salum Manula aliweza kuwaokoa katika mashambulio kadha wa kadha, hasa mashambulio matatu ya hatari kabisa ambayo isingekuwa umahiri wa mlinda mlango Aishi Salum Manula, basi Simba wangeweza kuibuka na ushindi katika mashambulio hayo. Lakini si hivyo tu, kila ambacho kinadaiwa kuwa matukio ambayo hayakutofasiliwa vyema kwa sheria za kimchezo kama labda yangeweza kutofasiliwa vyema, basi Simba Sports Club jana angeweza pia naye kuibuka kwa ushindi kwa kufaidika na matukio hayo ya penalty mbili ambazo ni kama wamezulumiwa Simba Sports Club. Nini sasa kitakacho kwenda kutokea juu ya mwamuzi huyu, kutokana na kwamba kwa taarifa zilizopo za chini kwa chini ni kwamba refari Ahmed Arajiga alikuwa haonekani katika mechi za ligi kuu katika mzunguko wa mechi za ligi kuu NBC Premier League kutokana na kwamba alishindwa kutofasiri vyema sheria za mpira wa miguu, kwa hiyo akafungiwa. Lakini kutokana na kuwa alikuwa na mwaliko wa FIFA Series, adhabu hiyo haikuwekwa public, na ndo maana unaona kwamba Ahmed Arajiga katika mizunguko kadha wa kadha alikuwa haonekani, alikuwa akitumikia adhabu hiyo. Lakini baada ya kuisha adhabu hiyo tulimuona Ahmed Arajiga kwa mechi ya kwanza mara baada ya kutoka katika mapumziko ya FIFA Series ambako alikwenda kuchezesha mechi moja huko Kenya akiwa na wasaidizi wake ambao wale wale alokuwepo nao katika mechi ya Mzizima Dabi, kwa maana ya mechi ya Simba na Azam. Lakini pia anakuja mechi yake ya kwanza anakuja kushindwa kutafasiri vyema sheria 17 za mpira wa miguu, akilalamikiwa kushindwa kutoa penalti katika mchezo huo ambao ulichezwa jana katika majira ya saa 1 katika uwanja wa Azam Complex hapo. Kamati ya masaa 72 ndo kitu kikubwa ambacho kinasubiriwa na kupitia mchezo huu huenda kukawepo kwa taarifa kwa umma kutoka katika kamati ya masaa 72 juu ya kupitia mchezo huu ambao unaonekana una cash cash na una utata, una ukakasi katika swala zima la kutafasiri sheria 17 za mpira wa miguu hasa katika mchezo huo.